Ambulance ziende mimi siongee masiala.
Watu watakufa kwa pressure.
Ambulance ziende nyingi kule JKT. Ushauri wangu tu.
Bana, mambo vipi? Karibu tuzungumze michezo. Mimi naitwa Mtani Joktani Fancy Reporter, unaipata hivyo katika mitandao ya kijamii ni Beca Onlinetv, unaipata hivyo pia katika mitandao ya kijamii. Nguvu kubwa kabisa tunapewa na Kwani na Mwalimu Musa Richard Mwacha ambaye yeye anakukaribisha katika ngome ya Yesu Kristo pale Kimara Temboni, uweze kufunguliwa lakini pia kuweza kuchota baraka katika siku za ibada tatu kwa wiki, siku ya Jumanne, siku ya Ijumaa, lakini pia siku ya Jumapili. Karibu ngome ya Yesu Kristo uweze kuchota baraka zako, lakini pia uweze kufunguliwa katika maisha yako. Niko na Mandala, shabiki lialia wa klabu ya Simba. Ndio tumebakiza mchezo mmoja peke yake kuweza kutamatisha ligi kuu NBC Premier League kwa season ya 25-26. Simba akilitaka kombe hawajakata tamaa, Yanga akitaka kombe helikopta itazunguka, tutajua nani mshindi. Bwana, uko vizuri?
Ambie.
Shwari?
Ah, shwari.
Bwana, umesikia kwanza helikopta itakuwa inazunguka Mwenge Mbweni.
Kwanza ni kuwapongeza wadhamini wa kombe la Ligi Kuu Tanzania, si ndio bwana, amefanya kitu kikubwa kuipa thamani ubingwa wetu, au tunaweza tukasema kuipa thamani ligi kuu yetu ya Tanzania, kwamba chopa inatembea angani na kombe yani linazunguruka hivi, yani kupandisha hadhi ya ligi kuu. Umeona bwana, na hii ni kuwashushua waandishi na yani hii imeenda kuwashushua waandishi pamoja na wachambuzi ambao walioipa ubingwa Yanga. Maana wapo baadhi ya waandishi na baadhi ya wachambuzi tayari washaipa ubingwa Yanga kwa asilimia kubwa, kwamba Yanga kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu na kutoa kabisa, yani kuitoa kabisa Simba katika mbio za ubingwa. Lakini wadhamini wa ligi kuu wamekuja nini hao wanaodhamini ya NBC, nachanganyaga mabenki haya tena.
NBC Premier League
NBC bwana, hawa wamekuja kuonyesha hadharani kwamba bingwa bado hajajulikana. Na ndio maana wameandaa sherehe Meja na pia wameandaa sherehe KMC. Wao hujui kumbe? Wameandaa sherehe kote, wameandaa huku na huku. Ikitokea Yanga kafungwa, Simba kashinda, bingwa Simba anaenda kufanywa sherehe. Wameandaa brandi za ubingwa wa KMC, wameandaa brandi za ubingwa Meja Isamuhyo. Wameandaa kwa nini? Kwa sababu mpira dakika 90 wameuheshimu mpira. Umeona? Must be respect football. Lazima uheshimu mpira. Umeelewa vizuri? Mpira una maamuzi magumu. Pia mpira unatakiwa uheshimike, lakini baadhi ya wachambuzi na waandishi wanashindwa kuheshimu mpira, tayari washamtoa Simba kwenye ubingwa. Je, Yanga kesho akifungwa, Simba akishinda, Simba akitangazwa kuwa bingwa wa ligi kuu, wewe uliosema kwamba kombe Simba labda waliibe, sura utaiweka wapi?
Bwana, mtakuwa mmewaziba mdomo sasa.
Na ndio maana nimesema unapokuwa mwandishi au mchambuzi msimame katika misingi ya kifootball. Msingi wa kifootball mpaka sasa hivi bado bingwa hajajulikana. Japokuwa Yanga ana asilimia kubwa za kuchukua ubingwa kuliko Simba kutokana na position Yanga aliyokaa nayo, kwamba ikitokea sare Simba kashinda inawezekana akawa bingwa. Ikitokea ikashinda Simba akishinda yeye anakuwa bingwa. Ndio asilimia mkubwa kwake unakuja. Na asilimia ndogo Simba inakuja kwa sababu yeye Simba anahitajika matokeo ya option kwamba ashinde na mtu pia afungwe. Umeelewa? Lakini bado mpira ni mchezo wa makosa, bado football ni watakuwa waheshimike, na football ina maamuzi magumu. Naweza nikakuuliza swali, unaweza ulitarajia kwamba Dodoma Jiji angemfunga Yanga?
Sikutarajia.
Hata sare ulitarajia? Lakini matokeo yake ni nini? Dodoma Jiji kamfunga Yanga. Umeelewa vizuri?
Lakini Mandala, wewe ulikuwa ukiomba dua sana. Uliwategemea Azam hawajakusaidia, ukawategemea TRA hawajakusaidia. Sasa hivi imani yako pia iko kwa JKT, unaamini watakusaidia?
Sisi tuliweka kwenye mtego au tuliweka katika fumbo. Kitu sio kijua. Yaani sisi Yanga tuliweka katika mtego, au kuna kitu kinaitwa buba. Tuliweka kwenye kitu kinaitwa buba, mtego. Tuliwadanganya na Azam, tuliwadanganya na TRA, lakini mechi ambayo siku tunazitegemea sio hizo. Siku tunamtegemea Dodoma Jiji na JKT. Ndio mechi pekee ambayo siku tunazitegemea. Dodoma Jiji kaifanya kazi yetu, bado mtu mmoja kutumalizia kazi yetu basi.
Kwa mnaamini JKT atamaliza kazi?
Sio tunaamini. Wewe umesema mlitegemea Azam, tunakwambia ile Azam ilikuwa buba.
Umeelewa vizuri? Sio mechi ambayo siko tunazitegemea, ila ili tuwafumbe macho. Na tulijua kwamba Yanga ataingia kwenye mfumo mkubwa kufikiria kwamba hawa wataitegemeaje nini TRA pamoja na Azam. Na akili zao zote walienda kuweka nguvu, na ndio maana mliona katika mechi ya TRA mliona magari makubwa alikuja sema nini, mliaona. Walijua sisi tumeweka nguvu kwa TRA. Sisi hatuamini kwamba eti timu moja inaweza kaifunga Yanga mara mbili. Hai ikatoa sare na Yanga mara mbili. Iko sisi kwetu hakuna. Tunajua kabisa kama Yanga alitoa sare raundi ya kwanza, raundi ya pili ataifunga. Hakuna timu yenye uwezo kuifunga Simba na Yanga nje ndani au kutoa sare Simba na Yanga nje ndani. Kama Azam ulitoa sare na Yanga raundi ya kwanza, tunajua raundi ya pili atakufunga. Kama TRA ulitoa na Yanga raundi ya kwanza, raundi ya pili tunajua atafanya nini? Watakufunga. Tunatafuta timu ambazo hujatoa nazo sare ambazo umezifunga ndio ziwe kikwazo kwako.
Sasa JKT kala tano game ya kwanza.
Umeelewa vizuri nilivyokuchambulia? Nimekwambia hivi, hakuna timu yenye uwezo wa kuifunga au kusare Simba na Yanga nje ndani. Hakuna timu hiyo yenye uwezo.
Hapo nimekupata.
Umeelewa vizuri? Kama JKT alifungwa na Yanga raundi ya kwanza, hana uwezo wa kumzuia Yanga raundi ya pili.
Sasa alifungwa nyingi.
Ila sio sababu. Ila kama timu ilimzuia Yanga raundi ya kwanza, hana uwezo kuizuia raundi ya pili. Na ndio maana Azam na TRA tuliwatoa kwenye mfumo. Kwa sababu gani? Tulijua hawa walisare na Yanga raundi ya kwanza hawawezi kumzuia tena. Ila kuna timu ambayo tumezitafuta sisi tofauti na wao walizofikiria. Tukamtafuta Dodoma Jiji, tukamtafuta na JKT.
Bana, maneno yako kama yana make sense hivi.
Wewe.
Nilipita kwenye page ya JKT pale, JKT wanasema kwamba hawataamini macho yao kile ambacho kinakwenda kutokea Meja Jenerali Isamuhyo.
Na ndiyo timu inatakiwa izungumze kuhusu mpira, football. Umeelewa vizuri? Kwa sababu timu ili shiriki ligi kuu inahitajika ipate ubingwa, ushindi, yani ushindi pointi 3. Umeelewa vizuri? Sasa ili tunaangalia engo gani? Tukuone wewe, yani hivi, labda nikueleweshe vizuri. Timu inayoshiriki ligi kuu inacheza na timu inahitaji pointi 3. Haitaki kumsaidia mtu kuchukua ubingwa au kukosa ubingwa. JKT kesho anatafuta alama ngapi? 3. Amsaidii Simba kuchukua ubingwa wala kumsaidia Yanga kutafuta nini? Ubingwa. Kwa hiyo JKT wakija na ile kauli, sisi hatuwezi kumsaidia Simba ashindwe kujisaidia mwenyewe huko, inamaanisha unataka uisaidie Yanga. Hii kauli alizungumza mabeki wa TRA kwamba sisi hatuwezi kuisaidia timu mwenyewe wao walitakiwa wasimame na msimamo kwa sisi tunaenda kutafuta alama 3. Hatuendi kumsaidia Simba wala Yanga. Tunaenda kutafuta nini? Alama 3. Na ndio JKT kitu ambacho anachokizungumza. Sisi tunaenda kutafuta alama zetu 3 kwenye mpira. Hatuendi kumsaidia mtu ubingwa wala kumtoa mtu ubingwa. Umeelewa vizuri? JKT kesho anaenda kutafuta alama 3. Umeelewa? JKT kesho ana shida na alama ngapi? 3. Simba ana shida na ubingwa.
Utamfunga KMC.
Sasa KMC sitaki kuikosea heshima.
Kwa sababu dua zinaweza zikawa kwamba Yanga afungwe alafu na wewe pia ukafungwe.
Mimi naomba watu wanaosali makanisani hususan kwa Kuhani Musa, au sio?
Yeah.
Watu wote wa Kristo wote wanaoswali makanisani, wanaoswali kwa Kuhani Musa, mashabiki wa Simba ambao mashabiki wa Simba na Waislamu wote ambao mashabiki wa Simba, leo hii tuanze ibada, tufunge. Waislamu tufunge, tuanze ibada, tuiombee Yanga kesho ifungwe. Wanaosali makanisani, wanaoenda kwa Kuhani Musa leo wafunge, kama wanaenda kukanyaga chumvi leo wakakanyaga chumvi kuomba kesho Yanga afungwe. Ila naongea na mashabiki wa Simba. Najua wanaosali kwa Kuhani Musa mashabiki wa Simba wapo. Wakafanye dua, wakaombe, wafanye ibada kubwa kuhakikisha kesho Yanga anapoteza mchezo. Mechi ya Simba tuachie wachezaji. Mimi na hakika kesho mechi ya Simba wanafanya nini? Wanashinda KMC. Ila dua zetu tukalale, tuombe, tusali, tufunge kuhakikisha kesho Yanga anapoteza mchezo. Yeah.
Kwa hiyo wachezaji watamalizana na KMC, dua zenu ni kwa Yanga.
Sisi dua zetu Yanga kesho afungwe basi. Wachezaji watamalizana KMC. Tunaachia wachezaji. Yeah.
Sawa. Bana, ukiachana pia na hiyo taarifa, kuna vita pia hapo ya ufungaji. Yaani kesho pia itajulikana. Ukiachana na ubingwa, kesho pia utajua nani mfungaji bora kwenye ligi. Kuna Allan Okello magoli 14 pale. Lakini pia kuna Mosi Ndume 14.
Mpanzu 15, Mpanzu anaye goli 14.
Faisal pale magoli 15.
Kesho Mpanzu ana goli 14.
Mpanzu
Kwa hivyo angalia fixture.
wa goli 14.
Upo wapi? Gravity person people the gravity Mpanzu the gravity ana goli.
Mandala, mbona kama unapiga taarifa?
Hujui?
Mpanzu wa magoli 14.
Tafuta.
Mpanzu huyu Kibisawala.
Sasa wewe unabisha au?
Mpanzu wa Simba
Wewe si utafute.
magoli 14.
Kumbe hujui, wewe upo wapi? Ulilala nini? Mpanzu ana goli 14. Kesho yani Mpanzu achozidiwa na Okero, Okero ana assist nyingi. Okero ana assist 7, Mpanzu ana assist.
Mandala.
Nimekuingiza chaka.
Umeniingiza chaka.
Basi.
Mpanzu ndo kinara wa assist kwenye ligi ya NBC Premier League.
Ana assist ngapi?
Ana assist 10.
Goli
Ana goli 7.
7 eh?
Mchango wa magoli 17.
Sawa. Sasa kwa hiyo kesho Mpanzu anaenda kushinda goli 10.
Goli 10 tena.
Mguu wake unashinda goli 10.
Dhidi
Tunamaliza ligi Mpanzu anakuwa na goli nyingi kuliko mchezaji yoyote kesho.
goli 10 mfunge KMC.
Yeye mguu wake unashinda goli 10, Aura anashinda goli 4, si ndio? Lebasi anashinda goli 4. Umeelewa vizuri eh? Maema anashinda goli 2. Yanga wasare kesho.
Kwa hiyo Simba kesho mnamfunga KMC goli 20 na
Nimekwambia kupiga mahesabu. Yanga wao wasare, sataka kusare, wasare kesho. Alafu tuangalie bingwa anakuwa nani wa ligi kuu. Yeah. Yaani watu amini kumaliza ligi, yani hamna kitu kibaya kwamba una jamii unakuwa bingwa ligi kuu afu ndio unaenda kukosa ubingwa kirahisi kesho. Yeah.
Bana, Aziz Ki ulimuona?
Sisi kututishia Aziz Ki. Yaani wewe kipindi unatutishia sisi Aziz Ki, sisi pale tuna mchezaji yupo kombe la dunia anacheza na jana kafunga kwa sababu Steve Barker kaambiwa na matajiri jana Jeruti na Mo wamemwambia Steve Barker. Sikiliza Steve Barker, hatukuruhusu kuangalia ligi yoyote zaidi ya kombe la dunia. Tafuta wachezaji kule. Unaomtaka tuambie sisi tukuletee.
Sasa
Wewe unatutishia sisi Aziz Ki.
wa taifa gani?
Angalia kombe la dunia mchezaji unaomtaka tuambie sisi. Matajiri ndio wamesema.
Anarejea na moto wake.
Kwanza tushamzoea Aziz Ki kipindi anacheza ligi ilikuwa dhaifu. Ligi ya sasa hivi ni performance na ligi na uwezo mkubwa tofauti na ligi ile. Aziz Ki kipindi anacheza. Unajua kama mtofautishe. Kipindi Aziz Ki unaona ule moto ligi ilikuwa dhaifu, sio ligi hii. Hii ligi na Lebase na Ula na kina Luembe na watu. Ligi nyingine.
Wao wanakuambia katikati ya Aziz Ki, pembeni Okelo, pembeni Pacome Zouzoua.
Tupo. Pana Aziz Ki kacheza ligi gani? Sikacheza ligi. Si tulimuona.
Aliwatesa lakini.
Sio sisi. Hajatutesa sisi. Ligi hii hapa ina Lebase na usisahau. Kipindi unamtaja Aziz Ki usimsahau Lebase, usimsahau Aura, usisahau, waambie usisahau. Kipindi wana Aziz Ki sisi kwa hatuna Lebase. Kipindi wana Aziz Ki hatuna Aura, sisi kwa hatuna. Tuko hatuna Maema, tulikuwa hatuna nani Luemba. Umeelewa? Tulikuwa hatuna Mpanzu. Waambie kawakumbushe bwana wale watu kipindi hiko hawa watu kwa wapo. Mpanzu Gravity kwa yupo, yule pale yupo. Gravity Mpanzu. Tuna Maema, tuna Aura, tuna Lebase. Wao wanamrudisha Aziz Ki mmoja. Tupo. Hata akamchukua Mayele arudi naye bado hajawezi kuifikia motisha ya Simba. Wanajua sisi tunamleta nani? Au wanaongea tu. Sisi tunamleta nani? Kuna mtu anakuja hapa dunia inatikisika. Watu tishia Aziz Ki, sisi tutishie sisi Aziz Ki. Sisi
Na wameenda mbali, wanachukua na kocha wenu wa zamani pale Fadlu Davids anatua Jangwani.
Steve Barker, Simba Sports Club, kocha mwenye mahesabu makubwa Steve Barker.
Sasa Fadlu si anawajua?
Na nimekwambia tuna Steve Barker sisi. Kocha mwenye maajabu makubwa, international kocha tunaye sisi Simba Sports Club. Yeah.
Kwa hiyo wa Fadlu hawakuogopeshi.
Mimi hawezi kuniogopesha kwa sababu ni kocha wetu afu tunamjua na tunajua uzoefu wake uko wapi. Wao hawajui uzoefu wake. Kwa hiyo wanaenda kuturahisishia kazi.
Udhaifu wa Fadlu uko wapi?
Sisi tunajua hatuwezi kuwapa kodi na tunajua Fadlu anaenda kufanya nini pale. Yanga tunajua kazi yetu sisi. Sisi ndo tunampeleka Fadlu pale.
Badala unampeleka Fadlu Yanga,
Tuna kazi naye, yani tuna kazi yetu pale Yanga msimu ujao.
mnampachika kama jasusi.
Yaani sisi kitu msokijua, sisi tunaenda rasmi kwa kuharibu uchaguzi wa Yanga kesho. Tunaenda kuharibu uchaguzi wa Yanga kesho. Sio leo wamerudisha fomu. Leo nimeona amerudisha fomu, katuma ule babu ule kapewa fomu arudishe ya engineer, Arafati karudisha fomu leo nimeona.
Kwa hiyo sisi kesho rasmi tunaenda kuharibu uchaguzi. Na kama walipanga kwamba chukue mtu mwingine fomu, kesho ndio rasmi tunaenda kusababisha kuchochea watu wengine wakachukue fomu za kugombea urais pale Yanga. Kesho.
Ina maana kombe ndo kisingizio.
Sasa wafikiri kesho tukua wakikosa ubingwa kesho, wakati washauona ubingwa hapa hadharani, wafikiri kuna uchaguzi utafanyika. Engineer atagombea peke yake kesho. Ila kesho akichukua kombe kweli engineer atagombea peke yake. Hatakuwa na mpinzani. Ila tukichukua ubingwa sisi kesho, na kuhakikishia kesho utaona wapinzani wa engineer wanainuka na wanaenda kugombea. Sisi hatuwezi kufurahi engineer hapa peke yake asiwe na mpinzani. Lazima kesho Simba wawe bingwa, lazima kesho wapatikane mpinzani. Kesho muda kama huu, muda huu tayari bingwa Simba. Muda kama huu.
Hivi kitokea hicho ambacho unakisema kikawa kweli, pale helikopta inashusha kombe pale KMC, Simba bingwa, utajisikiaje?
Nitajisikia furaha. Usiniulize mimi nitajisikiaje, uliza hivi ikitokea kitu kama hiko, maiti zitakuwa ngapi kule Meja Isamuhyo? Kule jiulize maiti zitakuwa ngapi kule? Yani kesho ambulance ziende mimi siongee masiala.
Watu watakufa kwa pressure.
Ambulance ziende nyingi kule JKT. Ushauri wangu tu kwa kunusuru maisha ya watu kesho. Kwa kunusuru maisha ya watu kesho ambulance ziende nyingi. Pa Yanga kafa Simba kashinda. Watu maiti pale. Wakichelewesha watu watakufa. Wabebwa wapelekwe hospitali Lugalo kupewa oxygen kesho. Ushauri tu nimetoa. Sasa waache wachukulie masiara, alafu kesho waone shughuli yake. Kesho mjeshi kakaza mjeshi kesho. Mjeshi hataki masiara. Chwaka kimoja alafu anarudi nyuma kwa defense. Kazi wanayo.
Hujaniambia lakini sasa utajisikiaje tukiwa tunamaliza?
Furaha kubwa, si happy happy. Bonge la furaha, furaha kubwa tu inakuwepo basi ya.
Sawa bana. Chochote?
Chochote mashabiki wa Simba tujiandae kushangilia ubingwa wa ligi kuu. Na tunaenda kuandika rekodi, kombe linatua na helicopter kacha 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 linatua hivi KMC. Kesho kwa mara ya kwanza KMC inatoa chupa, chopa inatua hapa chopa. Tunaandaa sherehe za ubingwa, tunaandaa kesho sherehe za ubingwa. Yeah.
Hivi mkikosa kombe la ligi mtafanya paredi ya makombe mtakuwa mmechukua?
Tunaenda kwanza kuchukua ubingwa wa nini? Wa CRDB. Tunaenda kuufuata. Yeah.
Muunganisha na muungano.
Tunaunganisha na ligi kuu. Muungano, ligi kuu yote matatu. Tunaweka hivi kwenye ndege, tunachukua ndege, tunamwambia Mama Samia tu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamuomba tutachangia hela mafuta ndege moja, tupakae rangi ya Simba tuzunguke na nchi nzima. Paredi.
Simba mnajiamini?
Ndege inapita hivi. Alafu nini rubani tukifika pale Jangwani tunaambia rubani chini kidogo, chini kidogo, inashuka chini hivi inapita pale. Yeah. Kazi moja.